Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo kwa upande mwingine kocha wa klabu ya soka ya Simba FADLU DAVIDS, raia wa Afrika Kusini, tunaona kwa upande mwingine amewekewa mtego mkali na viongozi wa klabu ya soka ya Simba, kwa sababu ukiangalia sajili ambazo Simba wameweza kuzifanya zilikuwa ni mapendekezo ya kocha FADLU DAVIDS, ambapo ikumbukwe Simba kwa sasa wapo katika project mpya kwa ajili ya kukisuka kikosi kipya ambacho kitakuwa tishio barani Afrika. Sasa wakati kocha FADLU DAVIDS alipohitaji mshambuliaji mpya, scout ya Simba iliweza kupendekezwa asajiliwe Ricky Banda kutoka Red Arrows. Baada ya mwezi Kaje, mchambuzi wa video wa Simba akajiridhisha bado Banda hawezi kufiti katika mfumo wa mastaili ya uchezaji ya kocha FADLU DAVIDS. Hivyo FADLU DAVIDS akasema no kwa Ricky Banda. Simba Sports Club walitaka kumpa kocha wao kitu chochote anachotaka ili wakija kumdai mafanikio akose sababu. Wakamwambia zimebaki siku chache sana kabla dirisha la usajili kufungwa na muda wa kufanya scouting ni mchache sana. Kama kuna striker anayemfahamu anacheza namna anavyotaka, basi aweke jina mezani, wao wapambane kumpata. Kocha FADLU DAVIDS akapendekeza majina mawili. Moja ni striker wa Ethiopia anayekipiga Mamelodi Sundowns Abubakar Nasri, na mwingine ni striker wa USM Alger raia wa Kameruni Leonel Ateba. Baada ya kufuatilia wote hawa, Simba wakabaini kuna urahisi zaidi wa kumpata Nasri kutoka Mamelodi Sundowns kwa sababu hana nafasi ya kucheza pale, lakini wakagundua pia Nasri ni mtu wa majeraha ya mara kwa mara, hivyo hawawezi kusaidia timu kwa muda mrefu. Simba wakajitosa moja kwa moja kukamilisha uhamisho wa Ateba. Mwanzo dili lilikuwa gumu kwa sababu USM Alger hawakuwa tayari kumuuza, lakini dili likaingia wepesi baada ya Ateba kuwaomba mabosi wa USM Alger wamuuze akapate nafasi ya kucheza zaidi. Kwa nini Ateba aliomba kuondoka USM Alger? Sababu ni Leonel Ateba kiasili ni mshambuliaji wa kati, lakini USM Alger alikuwa anatumika kama winga na mara nyingine kama namba 10 nyuma striker. Anacheza katikati katika kikosi cha Waarabu wao, lakini kuna mshambuliaji anaofahamika kwa jina la Abdoulaye Kanu raia wa Mali ambaye ndiye anacheza eneo la namba 9. Hii ndiyo maana ukitazama namba za Leonel Ateba kitakwimu katika mechi 16 ana assist 8, ana goli 1. Amehusika kwenye mabao 9 katika mechi 16 tu akichezeshwa kama kiungo mshambuliaji, yani namba 10 ama namba 11. Lakini vile vile je, hizi namba ni mbaya kwa mchezaji kutoka Algeria? Majibu mnayo. Simba walikubali kulipa shilingi za Kitanzania milioni 523 kwa USM Alger ili wapate hitaji la kocha wao na hatimaye dili limekamilika. Kimfumo, kocha FADLU DAVIDS anataka mshambuliaji mwenye nguvu na kasi anaweza kufanya high pressing. Kwa hiyo tunaona ndio maana klabu ya soka ya Simba wakaamua kumleta mshambuliaji huyu Leonel Ateba kutokea nchini Kameruni. Kwa hiyo tunaona Simba wameweza kumpatia kila kitu kocha. Kwa hiyo sasa ni kazi kwake kuweza kukisuka kikosi kipya cha klabu ya soka ya Simba. Lakini kwa upande mwingine, kupitia meneja habari wa kikosi chekundu wa Msimbazi Ahmed Ally ameweza kufunguka kuhusiana kocha FADLU DAVIDS kumchagua mshambuliaji Leonel Ateba. Tunanukuu maneno ya Ahmed Ally: viongozi hatujaingia kwenye presha, ndiyo maana tunamleta mshambuliaji mpya ambaye ni pendekezo limetoka kwa mwalimu FADLU DAVIDS. Pengine mwalimu ameona wachezaji alionao wanampa 50%, anahitaji 50% nyingine kutoka kwa mshambuliaji mpya Leonel Ateba. Mwisho wa nukuu wa maneno ambayo ameweza kuyasema Ahmed Ally. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba wameweza kumwekea mtego mkali kocha kwa kumfanyia kila kitu ili baadaye watakapokuja kumdai mafanikio basi asiwe na cha kulaumu. Nini maoni, nini mtazamo kwa hiki ambacho Simba wameweza kukifanya kuweza kumwachia kocha FADLU DAVIDS kuweza kuamua nini afanyiwe na nini asifanyiwe? Hebu toa maoni yako katika eneo la comment kwa hiki ambacho Simba wameweza kukifanya. Kwa upande wako wewe umekipokea vipi? Na je, Simba mpya FADLU DAVIDS unaiona ikienda kutisha kiasi gani? Dondosha maoni katika eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma.